VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yes ya bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye leo nimepata nafasi ya kupiga story na kocha wa RN Bingwa. Najua mojawapo ya mashabiki tunajiuliza kuwa vipi kuhusiana na masuala final, lakini final tutegemea itakuwa Jumapili ambayo ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8, lakini haijafanyika. Vipi? Fans wanajiuliza vitu vingi sana na watu simu zimekuwa za kutosha. Nataka nipate majibu kupitia kwa kocha wa RN Bingwa. Mimi naitwa Thomas Diara, Mr. Kablani Kadogo, nyuma kamera ni mwanangu Faida. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe, utachukua pale chini, utakometisha zaidi. Tuone duniani, chao. Shikamoo blaza.
Marhaba.
Ukoje?
Ya, nashukuru Mungu nipo sawa labda.
Zoezi ya leo imeendaje kwanza?
Ya, zoezi ya leo imeenda vizuri. Tunazidi kumshukuru Mungu na nimeshukuru wachezaji wa kupata hata injury. Ya, imeenda salama.
Imeenda salama kabisa.
Ya.
Sio. Vipi maandalizi ya finali tunajipangaje kwanza?
Ndio, maandalizi ya finali yapo mazuri na tumejipanga sawa. Ya, yapo mazuri na tumejipanga vizuri.
Vizuri. Au sio? Unajua ni mara ya kwanza kuingia kwenye screen za VibrationTV, labda kocha, labda unaitwa kwa jina gani na watu wanaweza kukuita jina maarufu na jina la wazazi nini?
Ya, mimi naitwa Kadafi Shabani wa Maua. Kimichezo Kagawa. Ya, jina la utani nasikia viwanjani eti kwa Kocha Vipensi. Ya, naitwa Kocha Vipensi.
Kocha Vipensi.
Ya.
Au sio? Oh, mimi hapa niko na kocha Vipensi. Najua majina yake uliyasikia mwenyewe. Vipi kocha? Labda ni mara ya kwanza kuingia kwenye screen yetu. Kocha ni mkaji wa wapi?
Mimi ni mkaji wa kijiji cha RM. Ndio nyumbani.
Ni kocha wa nyumbani kabisa.
Ya, mimi kocha wa nyumbani. Ndio.
Hivi kocha, uliingia kwenye kocha kwenye timu ya RM Mabingwa labda mwaka gani na ilikuwaje mpaka kuingia kwenye ukocha?
Ya, kwanza nimeanza kuchezea timu ya RM 2009. Ya, nikapata sehemu ya kuchezea timu. Ya, nikaipambania hadi 2029. Nikawa nimeacha kucheza mpira. Lakini hiyo 2023 ndio nimeacha kuchezea timu ya RM. Lakini kipindi kile nachezea timu nilikuwa nikisoma. Nacheza huku nasoma, nasomea ukocha. Nacheza mpira huku nasomea ukocha. Lakini ilipofika sijui ilikuwa mwezi wa saba 2023, nikaandika barua nikasema tu kwamba nimepumzika. Ya, na hapo timu wakawa wasema tu kwamba kama umepumzika basi kaa sehemu hapo uwe kama vile kocha msaidizi. Ya.
Kwa hapo kwa kocha msaidizi.
Ndio.
Unajua kocha?
Ya, nikawa kocha msaidizi na tukachukua ile kasako ya kwanza, ile ilikuwa kasako ya pili najua. Ya, nikawa kocha msaidizi. Lakini kocha ambaye alikuwepo akapata majukumu akawa ameniachia timu. Nikapeleka timu kwenye ligi ya kwanza, nikawa nimetoka kwenye makundi. Ya. Na hii ndio ligi ya pili mimi kupeleka.
Kupeleka.
Ya.
Au sio? Tukupe kwa hongera.
Asante sana, shukuru.
Yeah. Unajua kocha, umesema kuwa 2009 ndio ulianza kuchezea timu. Vipi, hujawahi kucheza kwenye timu nyingine tofauti na RN?
Hamna, sijawahi kuchezea timu nyingine. Ya, tu nilikuja tu Lugufu na moja kwa moja nikawa nimeanza kuichezea timu ya hapa nyumbani. Kama watu wengi hawakuniona sababu nilikuwa bado sijapata na sehemu ya kuanza. Ya, nimekuta ulikuwa wachezaji wazuri kabisa. Wakina Alonso yule ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu. Sasa kupenyeza hapo kwenye kuingia kupata namba ilikuwa kazi sana. Lakini Mungu alisaidia nikabahatika kupata namba. Ya, nikapata namba na jina langu likawa limetoka kambini. Watu sio wageni kwangu. Ya.
Au sio?
Ndio.
Vipi kocha, umesema kuwa 2009 ndo ulianza mpira na hujawahi kucheza kwa timu yoyote ile. Vipi, ulikuwa upewe mialiko na watu wote wa nje, labda wa timu zingine wanataka kukusajili, tunataka tumchukue mchezaji fulani nini?
Ya, mialiko hiyo nimeipata. Kuna timu nyingi ambazo nilizipenda niwachezee kipindi kile nacheza mpira. Ya, zipo nyingi sana wakinifuata dogo sijui nini, kiwango kipo sawa, hiyo timu sio nzuri sana, njoo kwenye timu yetu. Ya, nikasema tu kwamba hapana, mimi ni mtoto wa kijiji siwezi nikasaliti timu ya. Lakini nilipenda timu yangu sana. Sana sana tena sana.
Au sio?
Ya.
2023 mwezi wa 7 ndo ulipata nafasi ya kuanza ukocha. Vipi labda tangu 2023 mpaka leo una tofauti gani ambao unaona labda kwenye ukocha wako labda?
Utofauti ambao naona utofauti kwenye ukocha. Kipindi kile naingia kwenye ukocha, niona kama vile kama kuna ugumu kidogo. Ya, kuna ugumu ya, lakini nilizoea tu. Kuna wale wazee, mzee Stumai kama mnamjua. Ya, alinipatia kwamba alinipatia moyo, akasema tu kwamba dogo unaweza.
Jikaze tu. Kwa hiyo ile kipindi cha kwanza ndio niliona kama vile kuna kautofauti kidogo, kama unajua mwanzo ni ngumu, no? Si unajua? Yeah. Lakini kwa sasa hivi ameshakuwa mzoefu. Yeah.
Sio kwa unaweza kuachia hata timu peke yako unaipeleka kabisa.
Siwezi, football haisemi hivi kwamba wale timu peke yangu. Timu lazima iwe na makocha zaidi ya hata 9, 6. Yeah. Kwanza shukuru timu yetu ya R1 kuwa hata na makocha watatu. Afadhali kidogo, lakini hawajakizi. Yeah. Lakini mimi siwezi nikasema tu kwamba ukiangalia msimu ambao tumeanguka kwenye makundi kama vile timu tulikuwa makocha wawili. Yeah, sasa sikupenda hivyo. Unajua kwenye game lazima uwe unasoma adui na wasoma na timu yako. Timu yangu inachezaje? Timu ya madui inachezaje? Kwa hiyo wao mtu mmoja uweze unaangalia hao, unaangalia una hapana. Lazima wale ambao wapo chini ndio wanasoma mchezo. Kwa hiyo mimi naweza nikaomba tena hata timu yangu waongeze makocha wengine ili tuwe wengi au sita sijui nini. Kocha wa magolikipa, kocha wa viungo sijui nini. Yeah, kitu kama hicho.
Asante sana. Na pia kwenye masuala ya labda ya umesema umeona tofauti, maana ulivyoshika uliona kuwa kuna ugumu na sasa hivi hauoni ugumu wote ule. Vipi labda umesema unatamani kuwa muwe makocha watatu, unatamani muwe zaidi ya tatu na sasa hivi mpo watatu. Vipi uliwakuta kina Stumai ama waliingia kabla yako?
Ya, Stumai nimemkuta ameshakuwa coach sababu yeye ndo ameanza kuacha kucheza mpira mapema. Kipindi kile tunacheza yeye alikuwa ameshakuwa ndo kongwe wa timu. Akawa ameacha, akatuachia timu, tukapeleka timu. Alafu mwisho wa siku yeye akaanza kuwa kocha. Yeah. Sasa hivi kuwa kocha na mimi nilivyoacha nimkuta tayari yeye ameshakuwa kocha, ya. Akasema tu kwamba tukae hapo tusaidiane. Mimi najua na majukumu mengi na yeye bado mpo vijana. Kwa hiyo vijana mkae hapo. Yeye ndio mshauri mkubwa wa sisi makocha. Yaani yule mzee big up sana kwake.
Wewe unamkubali sana.
Ya, waga namkubali sana yule mzee wetu. Ya, namkubali sana. Ni mzee anatoa ushauri. Endapo kama umefanya mazoezi kama hajapendeza lazima akwambie hapa ungefanya hivi, hapa ungefanya hivi. Basi.
Sio.
Yeah.
Tuzunguke sana. Vipi kwenye masuala finali? Kuna mchezaji gani ambao labda kama hujamuona kwenye uwanja utaona kuwa finali uweze ukaichukua?
Kwenye timu yangu.
Yeah, kwenye timu yako.
Kwa bahati nzuri ndivyoandaa timu yangu. Na nimeshukuru Mungu wachezaji wote wapo kwenye kiwango kizuri. Ukiangalia timu ya RN, ukimtoa huyu hapo ukimuingiza mwingine, mwingine kama mwingine. Kwa hiyo mimi siwezi kusema tu kwamba nikimkosa mtu fulani ndo nitanyongenyea au finali tuenda, hapana. Kwa hiyo endapo hata kama nimemkosa mchezaji amepata injury, ya siwaambie tu kwamba apate injury. Endapo ya, naweza nikaona tu fresh sababu wapo sawa wote wachezaji wapo sawa. Yeah.
Unajua kwenye timu waga kuna best. Yaani kuna beki ambaye unasema da huyu hapa beki huyu mimi waga namkubali kimoyo moyo, lakini huwezi kusema mbele ya labda wachezaji wote kimoyo moyo unaweza kusema da huyu hapa mimi waga namkubali sana. Vipi hakuna ambaye waga unaonaga kama asipocheza hivi unahisi kama kombe huwezi kuchukua?
Amna, mimi sina eti kwamba nikasema kwamba sina beki tegemezi, hapana. Ukiangalia kwenye mfumo ambao nimepeleka hii timu yangu kwenye hii ligi, nilikuwa sina yule tuseme titulaire wa namba. Yeah. Sababu nimekuja kugundua kwamba nikiweka titulaire wa namba wachezaji wa lazima wajipande. Kwa hiyo nilikuwa nafanya leo huyu mechi anapiga anang'aa, mwingine mechi anapiga anang'aa. Sijui. Kwa hiyo kwa kuangalia mabeki pale, mimi siwezi kusema eti kwamba nikimkosa beki fulani ndo timu inaweza ikacheza, au nikikosa beki fulani ndo nikasema kwamba hapo ndo nafungwa, hapana. Au kila safu yote ya ulinzi ipo tu sawa. Yaani nikimkosa tu fulani, au tuseme kwanza mfano nikimkosa Bike already yupo pale. Nikimkosa Side sijui niseme nani Dogo Aro au niseme Dogo, wapo tu wengi mabeki wako pale ya. Kwa hiyo mimi sina uoga na siwezi kusema tu kwamba nikimkosa mtu fulani ndo timu yangu haiwezi kufanya vizuri kwenye finali, hapana. Wote wapo sawa. Yeah.
Hivi kocha, uhisi kama Rashid Zobi itaweza katia labda hii finali, maana unajua ndo awamu yao ya kwanza kufika finali. Uhisi kama kitu kama hicho?
Mara ya pili hivi. Mara ya pili Regideso. Nakumbuka pale na Alliance wakawa wamepoteza. Yeah, mara ya pili. Kwa hiyo mimi tunaweza kaomba kwamba wajipange kama sisi tulivyojipanga, na sisi tunajipanga. Kwa hiyo wajipange, ila tu wasije na mazoea. Wasije na mazoea. Tumecheza mechi mbili. Tumepigwa 1 2-1 na nyingine mechi ya pili tumegawa 1-1. Kama ulikuwa nakumbuka hapo MA, nilikuwa bado nacheza, sijui kama wewe bado ulikuwa bado mtoto.
Nakumbuka.
Ya, tumeenda 1-1 hapo MA, tumepigwa 2-1 hapo MA. Kwa hiyo wasije na ile mazoea kusema kwamba Tena tutaenda kuwafunga. Sasa hivi RM imegeuka. Yeah, ni RM mpya. New RS Sport. Yeah.
Kwa hiyo unaambia sije na mazoea ya kuzoea kuwa lazima tuende drone ama nini?
Si lazima mshindi ataonekana. Lakini dakika 90 ndio nitaamua mchezo kumalizika. Siwezi kaenda na Regideso zetu kama kwenye mapena sijui nini. Mimi nitafocus vyovyote vile. Hizi tariki andika na kila siku nikiongea na watu wa media lazima niwaambie kwamba na tariki andika. Sababu tukishamaliza yule mchezo utanifuata kocha mbona unasemaga hivi? Mimi dakika 90 lazima nitamaliza mchezo. Yeah.
Basi kwa kocha, vipi labda unajua watu wengi tutegemea kuwa mpira ama final itakuwa tarehe 3 ya mwezi wa 8 na leo tuko tarehe 5. Vipi hatujaona final itachezeka lini? Maana kila mtu anajiuliza swali kama na hilo.
Yeah, hata mimi naweza kusema sijui. Hii ni swala la uongozi. Uongozi wakishapata hiyo taarifa kusema ndio kwamba tunacheza siku fulani, ya mimi nipo tu tayari. Kwa hiyo tu wasubiri tu uongozi wanipigie simu au waje pale zoezini viongozi wangu waniambie kwamba kocha tulikuwa kule kwenye nanili kwenye shirikisho Afren wamesema tu kwamba kesho tunakipiga. Mimi nipo tayari. Hata kusema tu kwamba leo jioni tukiwashe, nipo tayari. Hata kusema tu kwamba kocha amesema tu kwamba jioni finali.
Tuanze tu. Yeah, vipi kocha, unaweza kuambia nini labda mashabiki wa R1 Bingwa kuhusiana na masuala final?
Ya mimi tu naweza nikasema mashabiki tu wakae mkao wa kula. Finali itapigwa na hakika itachezwa na watu na utiari, sababu timu yangu nimeshainua vizuri. Kwa hiyo kwanza nikasema ushindi ni lazima kwenye timu yangu, tutapata ushindi na waende uwanjani kwa wingi. Wakisema eti kwamba finali ni kesho, leo jioni wajitokeze waende uwanjani. Unajua bila wao sisi hatuwezi. Ya kwa watu waingie uwanjani waende wakasupport timu yetu. Yeah.
Kwa nini umesema kuwa bila wao nyinyi hamuwezi? Nataka nielewe kauli kama nayo, wao ndio wanawasaidia kucheza ama mawazo?
Amna mshabiki haujui kama ndio mchezaji wa 12 uwanjani. Ndio ana support kubwa sana ya timu kushinda pale uwanjani. Yeah, yani ndio atupatia motisha. Yeah.
Kama support gani? Ile kuongea kwake nini ama ile vibe yake nini?
Ile vibe ile vibe tu ya mshabiki anahamasisha mchezaji. Hata kama ulikuwa umeshatoka kwenye mood lazima hapa sijui lazima fulani. Yeah, lazima mchezaji uaga na anaongeza speed. Kwa hiyo wenyewe ndio mchezaji wa 12 uwanjani. Waende wakasupport timu yetu, wasiogope. Japokuwa ni kwamba watakuja na mazoea lakini wasiogope. Timu yangu nimeshaipanga vizuri. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Unaweza kuambia nini labda watu wa Regideso Bito kuhusiana na masuala final?
Watu wa Regideso tu nataka kusema tu kwamba wasije tu na mazoea. Kama nilivyosema hapo nyuma, wasije na mazoea. Wasije wakija na mazoea na 14 kufika pale patakuwa parefu.
Kwa nini sasa?
Wasije na mazoea. Wakija na mazoea kutoka zona 14 kuingia patakuwa parefu. Kwa hiyo wasije na mazoea. Yeah.
Okay, poa. Vipi unaweza kuhamasisha nini wachezaji wako labda wakiangalia kipindi kama na hichi kuhusiana na final?
Ya wachezaji wanajua kila siku naongea nao. Na bahati nzuri tunafanya tukifanya mazoezi wanafika pale nyumbani tunapiga story. Na tunapiga story nawaambia sijui lazima tumheshimu kwanza mpinzani, japokuwa tu kwamba finali ndio hiyo, lakini tumheshimu mpinzani na najua na wenyewe wanafanya maandalizi kama tunavyofanya. Kwa hiyo napata tu
Yeah, kocha unaweza kuambia nini labda watu wa Regideso Bito kuhusiana na final?
ya najua niseme ni kwamba watu wa Regideso wasije na mazoea, na sababu akija na mazoea zona 14 na kufika hapo panaweza kuwa parefu sana. Kwa hiyo wasije na mazoea. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Unaweza kutuonyesha labda mauwezo ya kocha kidogo tu ili tu watu
Mnani umri umeshaenda, umri umeshaenda.
cheza mpira kocha.
Japo kwa nimecheza mpira lakini umri umeshaenda. Yeah.
Au sio huwezi kupiga hata danadana 2 3 4 5.
Hapa nikipiga tu mmoja, ya pili naifuatia pale, ya tatu naifuatia pale. Mambo kama haya.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Pia bana, ulikuwa nami Toba Ziara, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni mwanangu Faida. Guys, nilikuwa na kocha wa NA Bingwa. Na by the way, kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Totopa Ziara. Asante.
VibrationTV, burudani masikioni pako.